Kumwona Mheshimiwa Lowassa leo yuko hapa, pamoja na kwamba miaka mingi hatujakutana kwenye hafla mbalimbali, na kupongeza sana Mzee Lowassa, kwanza kwa utulivu wako. Wewe ndiyo tuligombea urais, lakini nilipokutupa chini ukaenda ukapumzika, mzee wa watu vizuri. Wenye kelele wala wengine hawakugombea, wewe ukatulia mzee wangu, kwa sababu najua katika mashindano yoyote huwa kuna kushindwa na kushinda. Mimi nakupongeza kwa moyo wako wa uzalendo wa kweli wa Kitanzania, na hili nasema kwa dhati, tunahitaji watu waliokomaa wa vyama mbalimbali kama wewe. Wewe kwa kweli you are a superman. Hongera Lowassa. Na ndio maana umeweza kuja hapa kwa upendo mkubwa, kuja kushiriki pamoja maendeleo ya Watanzania. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ni maendeleo. Na hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Tanzania ya Watanzania wote. Tanzania ya vyama vyote. Tanzania yenye waumini wote. Tanzania inayojumuisha makabila yote. Lengo ni kulipeleka mbele taifa letu kwa maendeleo ya kweli. Kwa hiyo nasema hapa hadharani, Mheshimiwa Lowassa, kwa heshima kubwa kweli, ninakupongeza sana, ninakupongeza sana. Naomba mumpigie makofi Mheshimiwa Lowassa ya kutosha. Hii ndiyo Tanzania mpya tunayoitaka. Hii ndiyo Tanzania ya kweli. Vyama vyetu kamwe visiwe chanzo za kututenganisha. Vyama vyetu viwe ni chachu ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo nimeona ili nilizungumze kwa heshima kubwa Mzee Lowassa, ili wale unaowaongoza ongoza kule angalau ukawashauri shauri, otherwise wataishia kwenye magereza, ili wakajifunze namna ya kuheshimu sheria za Watanzania. Ndugu zangu wanachuo, ninakipongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kinafanya kazi nzuri. Mumejenga misingi mizuri. Heshima ya chuo kikuu hii imeendelea kuwepo katika miaka mingi. Ndugu Vice Chancellor na mwenyekiti wa baraza la chuo, endeleeni kufanya hivyo. Endeleeni kulinda heshima ya chuo hiki. Endeleeni kuhakikisha nidhamu inajengeka. Endeleeni kuhakikisha yale wanayostahili kuyapata wanafunzi wayapate kwa wakati. Ninaambiwa kwa mfano sasa hivi swala la mikopo ni kama wanafunzi 60% tu ambao wamepata wa mwaka wa kwanza, wengine bado. Bodi ya mikopo iko hapa, Wizara ya Fedha mko hapa, muendelee kushughulikia wale ambao wanastahili kupata mikopo, wapate mikopo yao haraka. Na kwa bahati nzuri, kwa nafasi ya leo ninaipongeza sana bodi ya mikopo kwa jinsi inavyoshughulikia kufuatilia madeni ya mikopo. Mwaka juzi walifuatilia bilioni 21, mwaka jana wamekusanya zaidi ya bilioni 181. Endeleeni hivyo ili kusudi fedha zinazopatikana ziendelee kuwakopesha vijana hawa watoto wa maskini waweze kupata elimu yao kama ambavyo wengine tulipata elimu hiyo hiyo. Hawa ndio marais wa kesho, hawa ndio mawaziri wakuu wa kesho, hawa ndio wabunge wa kesho, na hawa ndio taifa lao la kesho kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli.